Katika eneo la Baringo Kusini kufuatia ongezeko la kutisha la mimba za mapema zinazochochewa na umaskini na utovu wa usalama. Tume ya Kitaifa ya Usawa wa Kijinsia NGEC imetoa ripoti ya dharura ikionyesha kuwa asilimia 20 ya wasichana wameacha masomo huku wengine wakihamia mjini Marigat bila ulinzi baada ya kufurushwa na mafuriko pamoja na ujambazi. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kaunti ya Baringo, takriban asilimia 20 ya wasichana wametupilia mbali vitabu, kulingana na ripoti iliyotolewa na Tume ya Kitaifa ya Usawa na Kijinsia, hali inayotajwa kuwa janga la kijamii.
Maswali ya jumla sipendi mmoja baada ya
Katika shule ya msingi ya Kirepari, madarasa yaliyokuwa na wasichana 20 sasa yamesalia na wawili pekee, huku umaskini na kero ya kukosa makaazi vikitajwa kama chanzo kikuu cha mimba za mapema.
In this Kirepari school, for example, in a class of 20 students in grade 6, there are only 3 girls.
Hata hivyo, katikati ya kiza hiki, shule ya upili ya Marigat imeibuka kuwa mwanga wa matumaini kwa wasichana walio na ari ya kuendelea na masomo.
It has acted as a safe haven for these girls because we realize this is a day school and a majority of the parents would have their girls perhaps rent a house so that they can be coming to school. And in that event, if they rent a house outside, they are subjected to so many evils.
Because now, as we speak now, many of our girls are being hosted within the school compound, and we've seen the drop of early pregnancies.
Hapo awali, walimu walishuhudia visa vya kuhuzunisha vya wanafunzi kunyonyesha watoto wao wakati wa mapumziko kabla ya wengi wao kukatiza masomo kabisa.
Pregnancy in this school previously was serious. When I came in, the first year I was here in 2023, third term. And that third term alone, we dropped 17 girls.
Kamishna wa kaunti ya Baringo Sangalo Kutwa anatahadharisha kuwa katika eneo la Tiaty ni wasichana 1,000 pekee kati ya 3,000 wanaovuka kutoka chekechea hadi shule za msingi.
Katika Tiaty tuko na sahi wasichana karibu 1,000 ambao wako kwa secondary schools, na hili kwa pre-unit walikuwa about 30,000. So it means wengine wameenda shule zingine, wengine wamepotelea hapa katikati.
Licha ya mafanikio ya shule ya Marigat, nafasi za bweni zimejaa kupitia kasi, huku hitaji la upanuzi likiwa la dharura ili kuzuia wasichana wengine kuteleza mikononi mwa wanyanyasaji. Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.
Nam, shukran Michelle Mwangi kwa taarifa hiyo.